Wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony amewasihi madereva kutilia maanani sheria za barabarani. Hii ni baada ya ajali iliyotokea siku ya Ijumaa kwa eneo la Chepsiri, barabara kuu ya Nakuru Kericho. Akizungumza akiwa amewatembelea waliojeruhiwa, gavana huyo alighadhabishwa na ajali hiyo ambayo iliwaacha watu sita na majeraha mabaya. Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Justus Kitetu akithibitisha ajali hiyo amesema lori hilo lilikuwa likitumia mkondo mbaya wa barabara. Watu watano walifariki papo hapo huku watu sita wakilazwa hospitalini kutokana na majeraha mabaya.
And the brief information is that the truck was using the wrong lane going down where it collided with the matatu. So far, 5 passengers have died at the scene, and 4 were rescued to and taken to hospital, but unfortunately one succumbed to injuries on the way. So in total we have 6 fatalities.
Hii ajali imekuwa mingi Kericho ni kwa sababu ya muundo wa barabara na vile vile madereva kutotilia maanani sheria za barabara. Kwa mambo ya barabara ningeomba serikali ya kitaifa iangalie kwamba katika zile barabara ziko kwa miteremko iwe one way ili wagawe katikati vile wamefanya kule Salgaa kwa vile.